Kumbuka wakati tunakuwa watoto, tuko wadogo, tulikuwa tuna vitu vyetu tunakuwa tunamuomba baba, lakini vinakuwa vigumu sana kutoka, na unajua kabisa jambo hili bila kumfata baba, kumwambia akiwa ametulia, hatoi. Tunajaribu kwenda strategic kwamba tumsifie, tuongee naye, yani umvute mpaka afike mahali ukishaachilia lile ombi lako akwambie hakuna neno. Lakini ukikurupuka tu, baba naomba kitu fulani, yani kwanza anaweza akakupiga kibao, kwanza anaweza kukwambia hakuna, yani akakuembarrass hapo hapo na ukajisikia vibaya na asikupe kweli.
Oh, yes.
Kwa hiyo kuna technique tulikuwa tunafanya na wadogo zetu kwamba tunaenda kumwomba baba kitu, amekaa kwenye kochi lake, tunasubiri ameshakula, ameshiba, tunamfata baba, tunaomba kitu fulani.
Amen. Amen.
Tukiona anakataa, tunamshika kidevu. Yaani unaenda unamshika kidevu, baba tunaomba hivi, baba tunaomba hivi.
Amen.
Unaona eh? Tayari ana feel upendo wa watoto kwamba mpaka wamefika wananinyenyekea hivi, wanashika kidevu. Sijui hii ni katika kabila la Wachaga whatever, lakini ni a full of respect kwamba I beg you, naomba kitu fulani. Hawezi kukunyima.
Amen.
Yaani ukishafika eneo la kukamata kidevu chake hakunyimi. Hivyo ndivyo Mungu alivyo.
Amen.
Ukiona mwanadamu anafanyiwa hivyo, basi hata Mungu ni hivyo hivyo.
Oh yes. Oh.
Lazima uende kwake kwa unyenyekevu, ukimpa sifa zake zote, yaani ukimpa kila, yani hivyo.
Amen. Amen.
Sasa wewe huwezi kukurupuka leo useme kwamba baba naomba kitu fulani. Lazima uanze na sala. Ninakufundisha hivi uelewe kwamba maombi ni nini. Na sometimes tulifundishwa kwamba kwa walimu waliopita kwamba tunaomba kwa kukosea. Moja ya makosa haya ni kama hili. Gani unamwendea Mungu wako? Jinsi gani unamwendea kwa kitu chako kigumu, kimekuwa kigumu, kimepita uwezo wa akili zako.
Amen. Oh yes.
Unaenda mbele zake kwa namna gani? Unaenda kwa staili gani? Na msifu kwa staili gani? Ukifika unaombaombaje? Je, unaomba kwa machozi? Je, unaomba umepiga magoti? Je, unaomba umelala chini? Bwana, yani kuna jinsi.
Amen.
Sasa hiyo ndio nakueleza tofauti ya sala na maombi.
Amina.
Tunaingia kwenye zile aina za maombi. Aina za maombi hapa nasema ziko tatu. Kuna maombi ambayo Roho Mtakatifu mwenyewe anaombaga on behalf of you.
Oh.
Yaani anaingilia kati, anaomba kusikoneneka, kwa kuneneka.
Oh yes.
Yaani anaomba mpaka yani anawasiliana na Mungu mwenyewe. Huko nyuma tulifundisha habari za Roho Mtakatifu na tukasema kazi zake. Sasa pale unapoongea na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anapoingilia kati, ina maana kuna vitu hataki hata adui asikie.
Oh.
Anaingia kati kwa kuongea na Mungu direct. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbele za Mungu kusiko neneka. Nisomee Warumi 8:26.
Biblia inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Hutusaidia udhaifu wetu. Unajua kuna jinsi ambavyo umeenda mbele za Mungu, umeomba, kumbe umeomba kwa makosa. Kwa kuna udhaifu. Jamani, Mungu amenyoka. Mungu ni wa principle. Kuna jinsi ambavyo unamwendea kwa makosa. Sasa Roho Mtakatifu kazi yake ni kuangalia ile sehemu ambayo umekosea wewe, anaenda sasa kuomba on behalf of you. Na anaomba kwa kunena.